Ilifanywa kama ni danguro kwa sababu wote waliingia kule ndani wakachukua vitu kule ndani, sisi hatujui. Gari yangu iliyokuwa pale nje ikafungwa mnyororo, ikachukuliwa na breakdown, sijui iko wapi mpaka leo. Na mimi nikakamatwa. Kwanza kitu walichokuwa nataka ni saa yangu, wakaichukua. Simu yangu iliyokuwa mfukoni wakaichukua. Hela zangu zilizokuwa mfukoni wakazichukua. Na zaidi ya pale wakataka kunibeba kwa nguvu na kunifunga maski nyeusi ile niende kwenye gari yao.
Wengine wakaja wakamchukua mama mmoja chooni, akawa anavua, akavua, akasema sogea, fungua tukuone. Hapo mlinzi Masai wameshamweka hapo, wamemfunga nani dereva wamembana, wamemchukua funguo. Mkurugenzi alivyokuwa anashuka kwenye ngazi wakambaka hivi, kumbaka, wakasema una silaha, huyu ana silaha.
Gilly Bonny Online TV.
Nilipata taarifa kupitia Clouds kwamba kuna mgogoro wa St. Bernard Hospital, na mgogoro huu ukiuangalia una sura nyingi. Una sura ya hospitali yenyewe na utoaji huduma ambao Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii inahusika, of course Wizara ya Afya sasa. Kuna sura ya issue za kampuni na shareholders ambazo wenzetu wa viwanda na biashara ndio in charge na jambo hilo. Lakini kuna sura ya ardhi, of course kuna sura ya wafanyakazi na issue zao ambao wenzetu wa labor ni issue zao, lakini kuna sura ya ardhi kwamba pale ilipo hospitali ya St. Bernard, nadhani plot 35 block 68 kama sikosei, plot 34 block 68 ni kiwanja ambacho sisi hapa kwenye daftari la msajili imesajiliwa kwa jina la St. Bernard's Hospital Company Limited. So ukichukua memorandum and articles of association ya kampuni ina wanahisa 7. Sasa kwenye umiliki wa mali, mali ikimilikiwa na kampuni, maana kampuni inamilikiwa na wanahisa, kwa obviously wale wanahisa kwa ujumla wao kama kampuni iliyosajiliwa kisheria inamiliki ile mali. Kwa kwangu mimi sioni kama kuna mgogoro, na nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba mali hii ni mali ya St. Bernard Hospital Company Limited, then kampuni inaweza ikauza mali yake wakati wowote kwa mtu yeyote, na kampuni ya utaratibu wake wa uongozi, lakini chombo cha juu kabisa ni wanahisa, na wanahisa wanaweka wakurugenzi, wakurugenzi wanaweka management, kila mtu anafanya kazi kwa mujibu alivyokasimiwa mamlaka yake kwenye memorandums and articles of association ya kampuni. Kwa mimi ninachokiona na nilichowasihi sana wazee wangu, kwanza ni kuangalia kama binadamu kama wanaweza wakareconcile mambo yao ambayo hayahusiani na masuala ya ardhi, lakini kwa sasa kampuni inaweza kuuza ardhi yake, kwa sababu sisi watu wa pwani tunasema kimfaacho mtu chake. Kama watu
Naitwa Sam Augustine Msoka. Mimi ndiye katibu wa bodi ya kampuni ya St. Bernard's Hospital Company Limited. Niko na mwenyekiti wangu mzee Damas Dandi na niko na mwanahisa mwenzangu Peter Leruba Mchau. Nipo na Mama Lema ambaye yeye ni mwanahisa kwa niaba ya marehemu Profesa Lema ambaye ametangulia mbele ya haki, na wanahisa wengine wawili hawapo, watatu hawapo. Dr. Chua amealikwa kama kawaida hakuwepo, alipeleka mwakilishi mtoto wake. Alafu na mwingine ambaye ameshindwa kufika kwa sababu ya safari za kikazi Profesa Nkia, tumsifu Nkia. Na mapadri nao walikuwa wamepeleka huyo mwakilishi wao William Kiwango ambaye ndiye anawasimamia, lakini nayo kwa sababu moja nyingine ameshindwa kufika. Tena waziri tumeshukuru sana kwa sababu ameweza kulipitia swala letu, akaangalia nyaraka tulizo nazo za kuweza kuthibitisha umiliki ambao tunatetea kwamba ndio wa kwetu, na ameridhika kwamba umiliki ni wa kampuni ya St. Bernard's Hospital Company Limited, na kwa sababu tuko wanahisa saba, sita tuko pamoja, mmoja tu ndiye anayesumbua, basi tukapewa ruksa au sita kwa sababu ni akidi imetimia. Mpaka sasa hivi tumepewa ruksa ya kuliuza hilo jengo, iendelee, kila mmoja aweze kuchukua chake, ili mwenyekiti wangu aweze kwenda kupata matibabu kwa sababu uoni wake umepungua, Mama Lema aweze kupata pesa kupambana madeni ambayo yako nyuma yake yanamsumbua, na si wengine tuweze kupata kitu cha kuweza kutusukuma uzeeni kwetu. Kama tumetuona sina mchao tumeshakuwa.
Tarehe 19 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2024 nikashambuliwa pale hospitali ya St. Bernard saa 8 mchana, wakanikwida, wakaweka walinzi chini ya usalama na wafanyakazi wote wakawa harassed au Yes, wakawa harassed in one way or another, wakawa harassed na hospitali sasa ilifanywa kama ni danguro, kwa sababu wote waliingia kule ndani wakachukua vitu kule ndani, sisi hatujui. Gari yangu iliyokuwa pale nje ikafungwa mnyororo, ikachukuliwa na breakdown, sijui iko wapi mpaka leo. Na mimi nikakamatwa. Kwanza kitu walichokuwa nataka ni saa yangu wakaichukua, simu yangu iliyokuwa mfukoni wakaichukua, hela zangu zilizokuwa mfukoni wakazichukua, na zaidi ya pale wakataka kunibeba kwa nguvu na kunifunga maski nyeusi ile niende kwenye gari yao. Nikawaambia kwamba hilo jambo halitawezekana. Ikawa ni vurugu vurugu vurugu, wafanyakazi wanavuta upande huu na mimi natumia nguvu pia kujilani, wakanikwida shingo kusudi nishindwe kuhema, lakini mwisho wafanyakazi wale wakawahi kunikomboa pale. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kuni abduct. Sasa baada ya hapo tumekaa pale, nikapeleka kesi yangu polisi mara moja siku hiyo hiyo ya tarehe 19, ilikuwa Ijumaa, siku 7 tokea leo. Nikaona kwamba wao hawakuona lile tatizo la kutaka kuni abduct na lile genge la wale bouncers zaidi ya 50 kutaka kunibeba kijuujuu na kuniweka ndani ya gari yao ilikuwa serious, na wafanya kazi walikuwa wameshambuliwa na kudhalilishwa kijinsia. Hawakuona ile. Walichoona ni niandikie mimi PF3 ya kwenda hospitali kwenda kupimwa kutoka nani ya Msimbazi. Hiyo ni tarehe 19 hiyo. Tarehe 20 Jumamosi nikangojea, nikasema lakini sasa hapa nifanye nini? Nikaona hapa kupona, kwa vile hawajaona seriousness ya hili jambo, acha nimuone kamishna wa polisi wa mkoa, kamanda wa polisi wa mkoa. Na nikaenda nikamwona. Kwa kweli nilishangaa jinsi alivyokuwa mpole na mwepesi kuelewa jambo hili. Akanisikiliza, akaandika na akanihurumia sana. Akanituma niende kumuona afisa upelelezi wa Ilala pale pale Msimbazi. Nikaenda na mwanangu huyu, na kitu kilichofuata pale, walipewa amri na kamishna au kamanda wa polisi wa mkoa waende waondoe walinzi waliokuwa wamewekwa pale, ambao sijui ni nani aliwaleta. Wakaweka utepe, wakakondoa ile eneo. Nikamwambia sina shida, fanyeni hivyo, lakini bado haki itatendeka. Huyo ni kamanda wa polisi wa mkoa. Leo hii niweke bayana hili tatizo tulilolipata, na niombe aingilie kati Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri wa ardhi na makazi, anisaidie, nikiamini ya kwamba yeye ni waziri ambaye ana integrity ya hali ya juu, ni waziri ambaye ameaminiwa na Mheshimiwa Rais. Na pia mimi binafsi kwa kweli niseme Tangia huu rais aingie, siku zote nimeona amekuwa anatetea haki za watu na kutuweka katika hali ambayo tuna amani moyoni.
Mimi naitwa Mrs. Winifrida Ferdinand Kasenene, nafanya kazi St. Bernard Hospital, muuguzi mkuu. Tarehe 19 saa 8 mchana tulikuwa huko ndani wodini. Wakaja kwanza wa baba wawili wakasema tunataka kutibiwa. Tukasema mlishafungua faili? Wakasema tumesha kuja mara tatu. Baadaye wakasema ni mara moja. Sasa mimi nilikuwa niko juu, wakaja kuniita, wasema kuna wageni, kuna kitabu cha kuandika wageni waliokuja. Nilivyokishusha chini nikakuta wana nani ile ya kuvuta gari. Wakawa wanaivuta kwa nguvu. Hapo mlinzi Masai wameshamweka hapo, wamemfunga. Nani dereva wamembana, wamemchukua funguo. Sasa wale wakapanda juu kumuita mkurugenzi. Mkurugenzi alivyokuwa anashuka kwenye ngazi wakambaka hivi. Kumbaka wakasema una silaha, huyu ana silaha, tunasikia una silaha, tumeambiwa na Msoka. Huyu akunyamaza. Wakamshika mfukoni, wakachukua hela alizokuwa nazo mfukoni, wakamnyang'anya saa, wakamnyang'anya simu. Walivyokuwa kumnyang'anya simu, wakasema leo, wakataka kumfunga kitambaa. Wakasema leo sisi ni mabaunsa, tumetumwa na Msoka, tunakuja kukumaliza, leo ndio siku yako ya mwisho Dr. Chua. Kwa hiyo aga kabisa. Maanake wewe umeiba gari ya Dr. Chua, ya nani, umeiba gari ya Mr. Msoka na amekujengea nyumba nani Mbezi unakokaa. Kwa hiyo sasa tumekuja kukumaliza, leo ndio mwisho wako wa siku. Wakawa wanataka kumvua, wakatokea watu wengi, tukawabana, tukawashika, wakamwachia. Walivyomwachia zile hela walizochukua, wakapanda ndani, wakamkuta mama laboratory anaitwa Mama Mkwawa, wakamfunga mikono hivi, wakamshika hivi, wakataka kuchukua microscope. Huyu mama akapiga kelele. Alivyopiga kelele, wengine wakaja wakamchukua mama mmoja chooni, akawa anavua, akavua, akasema sogea, fungua tukuone, kwani una kitu gani cha ajabu? Akasema nyie mbona mko hivi? Akatokea mnesi mmoja akamwambia, kwa nini mnamfanya hivyo nyie tena wanaume, nyie mnaisha jiita bouncer? Wakasema bwana, kwani ni vitu gani hivyo? Sasa wote sisi tuliokuwa tunamnani daktari mwingine anatushika matako, mwingine maziwa. Yaani tukasema jamani, mbona mko hivyo? Hamjajitambulisha mmetoka wapi? Tumetumwa na Msoka, tumetumwa na Msoka. Basi wakaacha wamefanya vurugu vurugu, wakamvuruga daktari, wakafanya nini, wakavuruta gari, kulikuwa na nani bajaji hii ya nani, wakawaambiwa sio ya dokta, wakataka kuiburuza, wakaisukuma kule, nani basi.
Kwa majina naitwa Hemedi Mohamed, mkurugenzi, mjumbe wa serikali ya mtaa, mtaa Mnazi Mmoja, kata ya Jangwani, wilaya ya Ilala.
Ndio.
Kuna taarifa ya mgogoro wa hospitali ya Santa Bernard kati ya wanahisa na Dr. Chua, sababu walileta dokumenti zao kwenye ofisi ya serikali ya mtaa za kusainiwa kwamba bwana, kutokana na kesi yao Chua aachie jengo pamoja na magari. Kwa hiyo taarifa zilikuwepo hapa. Yeye alipelekewa ile summons ya kusaini akakataa, akarudishwa tena, kavao kachukua, wamekaa nayo mpaka siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio zoezi lilipofanyika la kumuondoa Chua kwenye hospitali ile pale. Kuja akavuta gari, Chua akatolewa nje, akaambiwa asirudi tena kuingia pale hospitalini. Ndio taarifa zilipo kwenye mtaa wetu hapa wa serikali ya mtaa Mnazi Mmoja. Naitwa Hemedi Mohamed, mkurugenzi, mjumbe wa serikali ya mtaa, mtaa Mnazi Mmoja, kata ya Jangwani, wilaya ya Ilala. Kuna taarifa ya mgogoro wa hospitali ya Santa Bernard kati ya wanahisa na Dr. Chua, kwa sababu walileta dokumenti zao kwenye ofisi ya serikali ya mtaa za kusainiwa kwamba bwana, kutokana na kesi yao Chua aachie jengo pamoja na magari. Kwa hiyo taarifa zilikuwepo hapa. Siku ya Ijumaa ndio zoezi lilipofanyika la kumuondoa Chua kwenye hospitali ile pale. Walikuja wakavuta gari, Chua akatolewa nje, akaambiwa asirudi tena kuingia pale hospitalini. Ndio taarifa zilipo kwenye mtaa wetu hapa wa serikali ya mtaa Mnazi Mmoja.
Naitwa Baragashi Boy Azimio, Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mnazi Mmoja, kata Jangwani. Taarifa nilizopata, walikuja watu wa waondoaji wa kumuondoa Bwana Chuwa, wakaja na karatasi zao kwamba bodi ya wakurugenzi ya hospitali ya Santa Bernard washirika wenzake bwana wanataka kumuondoa. Umeona? Mimi kama mimi nikaitoa barua ile, umeona, nikaisoma, nikaambia sisi taratibu zetu lazima mripoti polisi kwa afisa mtendaji kata, umeona, muende kwa mkuu wa wilaya mripoti kila simu kwa taratibu zetu. Wamefanya kazi hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.